Taarifa hiyo sasa tuelekee katika kaunti ya Kitui na ni katika kiwanda cha KIKOTEC ambako maafisa wa serikali wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Charity Ngilu wanazuru kiwanda hicho kukagua ubora wa barakoa zinazotengenezwa hapo ili kukabiliana na maambukizi ya korona. Mwanahabari wetu Nicholas Wambua yuko huko na sasa tunajiunga naye kwa njia mubashara. Nicholas, hebu tueleze mwanzo kabisa, hizi barakoa zimesubiriwa sana katika mitaa mbalimbali, umma wanasema ziko wapi? Zilitangazwa zitafika hata kwa wanafunzi. Umeambiwa nini hapo KIKOTEC?
Naam, asante sana Lofty. Tumetoka huko lakini ni shule ambayo tunaona kweli inaendelea. Tumekuwa kule mida ya asubuhi hivi na sasa tumekuja katika kituo chingine, na watazamaji wetu wakikumbuka kwamba wauguzi na wale maafisa wa kliniki walitangaza mgomo wao kuanzia siku ya jana, na hivyo basi tukaamua tuje katika kaunti ya Kitui, manake imekuwa mojawapo ya kaunti ambazo zinazalisha bidhaa hizi za kupambana na virusi vya korona, ukipenda kwa lugha ya Kimombo anasema PPEs. Na tuangazie kwa kina ni kwa nini vilevile tulijuzwa kwamba kaunti ya Kitui wale wauguzi na maafisa wa kliniki hawajagoma kama maafisa wengine katika kaunti mbalimbali kutokana na huo mgomo. Vilevile madaktari katika kaunti ya Kitui wakatangaza kwamba wao licha ya kuwa madaktari walikuwa wametoa tishio la kugoma, basi wao hawakuwa na haya, maanake wanasema kwamba maslahi yao yameangaziwa vizuri na serikali ya kaunti kupitia kwa mpango huu wa KIKOTEC, ambapo basi bidhaa hizi zinatokea. Na vilevile Lofty na watazamaji wetu, kama mnavyoona, kuna bidhaa nyingi tu ambazo zinahitajika katika hospitali wakati huu wa kupambana na virusi vya korona, na wakati basi na wakati kaunti nyingi zinahitaji bidhaa hizi, kaunti ya Kitui inajitengenezea na kuweza kuzisambaza katika hospitali mbalimbali kupita kwa mpango huu ambao unatambulika kama Musie Development, ambayo basi unaongozwa na gavana wa kaunti ya Kitui. Hebu nijiunge naye Gavana Charity Ngilu na atufahamishe kwa kina bidhaa hizi na kwa nini serikali ya kaunti ya Kitui na pengine wale wahudumu wa afya hawajagoma. Karibu gavana kwenye taarifa za leo mashinani. Tumeona kwamba wauguzi wako wale wa maafisa wa kliniki kama wale wengine hawajagoma, siri ni gani?
Nimesema hapa, I first and foremost want to thank them so much and I appreciate them. We have also been having discussions with them and telling them the importance of them remaining at work and without the difficulties, and therefore I want to appreciate them. We have also been, na pia tunaelewana na hawa kwa sababu najua hiyo kazi muhimu sana wanafanya kwa hii kaunti ya Kitui. Na niseme ya kwamba hata hawa maofisa ndio wanatusaidia kutengeneza bidhaa kama hizi za kuzuia huu ugonjwa wa coronavirus. Na tukifanya pamoja pia na wale wengine wanatusaidia, watoto wanatusaidia, youth, young people wanatusaidia huko KIKOTEC pia kutengeneza hizo nguo zinatakikana hapa Kitui. Kwa hivyo sisi tunaweza kuchukua kutoka kwetu wenyewe ile pesa kidogo tuko naye, na tukiwa tu na pesa hiyo tunaweza kulipa baadaye, lakini tuko na some of hii bidhaa ambayo inatakikana. Na niseme asante sana kwa sababu wamekaa na tunaendelea na kuongea na hawa. Tutaona vile tunaongeza hii bidhaa, inaongeza pia on source revenue au pesa ambayo tunapata hapa kwa kaunti yetu, kwa sababu hii sasa hatununui pahali nje, tulikuwa tunanunua. Sasa hii tunajitengenezea hapa sisi wenyewe. Vile vile tunatengeneza vingine kama construction materials hapa sisi wenyewe, na hiyo pesa ingekuwa ikienda kwingine, sasa inatumika hapa Kitui.
Na tumeona tetesi zikitokea kwamba baadhi ya hizi bidhaa hazijafikia kiwango ambacho kinahitajika. Pengine KEBS imeweza kuangazia hizi bidhaa na kusema kwamba ni shwari kutumika katika hospitali
Hii zote mzaniona hapa tuko na KEBS certification, waliziangalia zote kabisa. Tuko na sabuni kama hii hand wash, tuko na sanitizer ya Kitui, ukiona hii iko na KEBS certification, zote zimepata.
zote za kaunti ya Kitui.
Tuko na methylated spirit ambazo zitatumika kwa mahospitali kubwa, tuko na kubwa, tuko na dogo. Hii yote imepita certificates zote za Kenya Bureau of Standards, na tuko na furaha sana kwa hiyo. Hatuwezi tukaziweka kwa market ikiwa haina Kenya Bureau of Standards. Yes.
Na sasa ni wakati ambapo ni shwari kwamba kujua kwamba hii ni kazi ya vijana ambayo inaendelea katika kuunda bidhaa hizi za Kaunti na kupambana na virusi vya korona. Lakini wakati ambapo wananchi wanateta kwamba wanakosa huduma za wauguzi, za madaktari katika hospitali, madaktari wenyewe wanateta kwamba hawana hivi vifaa vya kupambana na virusi vya korona. Katika kaunti ya Kitui, wewe kama kiongozi na gavana, hisia zako ni zipi?
Nasema hapa Kitui sisi tunatengeneza nguo zetu. Tukienda KIKOTEC utaona zile PPEs tumetengeneza sisi wenyewe. Pia utaona masks zile sisi wenyewe tunatengeneza, na zile tu za madaktari na health workers pia tunatengenezea mashule, na pia utaona ile tumetengeneza ya mashule yote ya Kitui. Hakuna mtoto wa shule za Kitui wanaenda bila barakoa, kwa sababu tunazitengenezea hapo na tunawapatia.
Ni vizuri kwamba umetaja wanafunzi, manake Januari tarehe 4 shule zitakuwa zinafunguliwa rasmi, wanafunzi wote sasa watakuwa wanarudi shuleni. Na je, kama kaunti pengine kuna mpango wa kuweza kusambaza barakoa kwa wanafunzi? Manake wanafunzi wapo kwenye hatari kubwa sana iwapo wataenda shuleni bila barakoa, kutangamana wakiwa wengi. Je, mpango wa kaunti ya Kitui pengine ni upi?
Mipango yetu saa hii tunasema tunatengeneza barakoa, na tukienda utaona vile tumeanza kutengeneza. Tumenunua materials zile zinatakikana, tumeenda kwa standards zile zinatakikana, na wale wamekuwa wameingia mashule yote tunaendelea na kudistribute, na wale watakuja tutaendelea na distribution. Hata pia tunawatengenezea wasichana wetu, unajua wakiwa na periods zao saa ingine hawaendi shule. Kwa hivyo hiyo hygiene yetu tumeanza kutengeneza protective pants for our young girls, reusable. Pia utaziona wanaweza kutumia, wanaweza kusafisha, wanaweza kutumia tena, kwa sababu hii expense ya kununua sanitary towels iko juu sana kwa wazazi wengi. Kwa hivyo ndio tumeona sisi pia kama KIKOTEC tuwatengenezee, na tukienda KIKOTEC hizo zote utaziona.
Hizi zote ni juhudi za vijana.
Ni zote zinafanywa na vijana. Yes. Yes.
Na asante sana gavana.
And thank you for being here.
Nashukuru sana. Asante. Lofty, basi tumekuwa katika ziara yetu na tukaona tufike maeneo hayo ambapo tumeweza kuzungumza na gavana. Ametuhakikisha kwamba kama kaunti ya Kitui basi migomo ambayo tunashuhudia humu nchini haitashuhudiwa katika kaunti hii, kwani kaunti yenyewe basi inasambaza kila bidhaa yake kwa mahospitali zake ikiwa imezalishia yenyewe kaunti, juhudi ambazo zinaongozwa na vijana. Kumbuka kwamba vijana wengi wamepoteza kazi kutokana na virusi vya korona. Hivyo tunaarifiwa kwamba basi kazi hizi zimeweza kupewa vijana ambao wamekosa kazi, vijana ambao walipoteza kazi kutokana na virusi vya korona. Kando na kuangalia maslahi ya wagonjwa, ilikuwa pia ni kuangalia maslahi ya mifuko ya vijana na wengine katika jamii katika uundaji wa bidhaa hizi. Lofty.
Na asante Nicholas akiwa katika kaunti ya Kitui, wanasema kinga na kinga ndipo moto huwaka. Kwa hivyo shime magavana na viongozi wengine kusaidia katika kuimarisha uchumi, hali ya maisha na haswa katika sekta hii ya afya. Na kwa taarifa hiyo kutoka kaunti ya Kitui, naomba tumeze mate kwa mara nyingine. Awamu yetu ya kwanza inatamatika ya taarifa za leo mashinani. Narudi punde tuendelee kujuzana, usicheze mbali.